Watumishi, hasa mtumishi wake katika madhabahu haya ambaye ametupatia nafasi katika miguu yake tukaweze kudumu katika madhabahu haya. Unajua kila madhabahu yana mwenyewe. Bwana asifiwe. Nasi tunapewa tu nafasi kidogo ili chini ya neema yake tukaweze kutumika. Tunataka kumshukuru Mungu na mshukuru Mungu kwa sababu yake pamoja na mama na viongozi wote wale ambao wamejaliwa nafasi ya kuwaongoza watu wa Mungu katika madhabahu haya. Nataka kuwashukuru kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele zenu na kuleta ujumbe wa Bwana. Kwa hivyo kwa wasionijua, naitwa Ruth Atoo Karanja, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaweza kusema sijawahi jutia na sitawahi jutia kwa nini aliniokoa. Bwana asifiwe. Jambo moja kwamba aliniokoa nimfurahie duniani na hatimaye niwe na uzima wa milele. Kwa hivyo mambo mawili ninamfurahia Bwana kwayo, sababu aliniokoa nifurahie maisha ya wokovu duniani na pia nifurahie maisha ya milele ya uzima ambayo ameniandalia. Kwa hivyo Mungu awabariki mnapoketi hata tukaweze kujifunza neno la Mungu asubuhi ya leo. Pia nataka kushukuru Mungu, nataka tujifunze neno la Mungu na niseme kwamba Roho wa Mungu yu wa kweli, Roho wa Mungu hutenda na Roho wa Mungu hushuhudia. Vile mchungaji alipokuwa mahali hapa asubuhi ya leo akituelekeza katika maombezi, nalipata kunyenyekea kwa sababu Roho wa Mungu amemtumia kunena kila ambacho aliweka ndani yangu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaweza kuthibitisha kwamba Roho wa Mungu yuko mahali hapa ni kwa sababu kuna jambo analotaka tukaweze kulitenda kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na ili jina lake likaweze kutukuzwa. Wakati nalipoambiwa kwamba nitahudumu, nalimuomba Bwana nikamuuliza, sasa mimi nitaongea nini? Kwa sababu maneno ninayo, lakini neno sina. Ni nini nitakalo waambia wako? Na Bwana akaweka mzigo wa neno hili ndani yangu, neno la mentorship. Bwana asifiwe. Mentorship. Na hapa mchungaji ametoka kuongea kuhusu ni nani ambayo wewe umemwelekeza, ni nani umemkuza, ni nani umemuinua, ni nani umemwonyesha njia. Bwana asifiwe. Na nikamshukuru Mungu kwa sababu Roho wa Mungu amekuwa akimhudumia na pia akinihudumia, na akanipa ujumbe huu kuhusu kuwa a mentor, na nikaandika who is your mentor and who are you mentoring. Bwana asifiwe. Huo ndio ujumbe ambao tunataka tujifunze asubuhi ya leo. Na katika ufafanuzi, what is mentoring, nalipata ufahamu kwamba it's leading by an example. Mentorship is leading by an example. Also, it's having ability to impact someone's life either positively or negatively. Hallelujah. Mentoring is having an ability to impact somebody's life either positively or negatively. Kwa hivyo, a mentor kwa Kiswahili naweza sema ni mtu mwelekezi, ni kama mwalimu, ni yule anayeongoza kwa mfano, yule ambaye ana uwezo wa kuelekeza mtu kupitia kwa maisha yake mwenyewe ama kupitia kwa elimu aliyoipokea. Na ndio maana tunapata kwamba sasa hivi tunapata katika ulimwengu ambao umeendelea, kuna watu wengi wanaoenda kutafuta ujuzi, kutafuta maarifa kutoka kwa watu ama kutoka kwa mataifa mengine, kiasi kwamba unapata hata viongozi wetu Wanatoka Kenya wanaenda katika nchi za ughaibuni, nchi za Marekani, nchi za Europa ili kufanya benchmarking. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana vinafanya vizuri katika nchi zao. Kwa hivyo huenda kutafuta ujuzi ili kwamba walete na watumie ili kuboresha kile ambacho wanachofanya katika nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hauwezi kuwa mtu bora bila wewe kuwa umejifunza kutoka mahali ambapo mambo yanafanywa kwa njia bora zaidi. Na katika neno la Mungu katika kitabu cha Waibrania mlango wa 12 tunapata kujifunza hapo kwamba sisi kama watu ambao tumeokoka, Mungu ametuweka kuwa mfano, na sisi tunazungukwa na wingu wa mashahidi. Katika Waibrania 12 kifungu cha kwanza. Waibrania 12 kifungu cha kwanza, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume na kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba sisi tuliookoka tunazingirwa na wingu la mashahidi. Kwa hivyo wakati ambapo unapoanza kuwaza toka ama kuenda katika njia isiyompendeza Mungu, kumbuka kwamba Biblia inasema wewe umezingirwa na umezungukwa na wingu wa mashahidi. Na kwa hivyo tumeitwa ili kwamba maisha yetu, mwenendo wetu, tabia yetu ikaweze kuwa inawapendeza wale ambao wanaotutazama. Maana kupitia jinsi tunavyoenenda ndipo tunapowavuta wengi kwa ufalme wa Mungu. Na ndio maana nalipokuwa naweka ujumbe huu, si kwamba nakuhubiria wewe, hata na mimi najihubiria. Mimi jinsi ninavyoenenda, ni watu wangapi wanaofuatilia maisha yangu, jinsi ninavyofanya kazi kule kwa biashara yangu, ni watu wangapi wanaoniangalia? Je, mwenendo wangu unawavuta wangapi kwa ufalme wa Mungu? Jinsi ninavyowaongelesha watu, je, maongezi yangu yanapendeza ama yanawaudhi watu? Ni kwa sababu mimi nimewekwa mahali pale kuwa kielelezo cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe pamoja na mimi tumeitwa kuwa waelekezi. We have been called to be mentors. We have been called to mentor people, to draw many into the kingdom of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jinsi utakavyojibeba na kujipeleka mbele za watu, vile unavyotembea, vile unavyoongea, vile unavyokumbana na watu katika changamoto zako, je, watu wanajifunza nini kuhusu maisha yako ya Ukristo? Ni wangapi ambao wanaweza kushuhudia kwamba wewe umeokoka na wakafuata mwenendo wako ili wao pia watamani kuja katika ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunataka tujifunze what is mentorship na how can we mentor people. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Ufalme wa Mungu unakosa watu wenye busara ni kwa sababu walio na busara hawajawavuta na wengine katika ile kazi ili wakaweze kuonyesha mfano na wakawaonyeshe njia ambayo inawapasa wakaenende kwayo. Bwana asifiwe. Mentorship has to be done freely and willingly, but in the developed world it has even become a source of income. Bwana asifiwe. Unaona watu wenye wako na ujuzi fulani fulani, kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako anatamani kwamba ukaweze kupeana na kwa mwingine ili kwamba iwe faida kwake. Lakini katika ulimwengu ambao umeendelea sasa, unapata kwamba kupeana ujuzi imefanyika biashara, kiasi kwamba watu hutoka katika maeneo kwenda kwa maeneo mengine ili waweze kufanya nini? Kupata ile ujuzi, lakini si kwa bure, lazima walipie. Lakini mambo ya Mungu ni tofauti na vile biashara ya ulimwengu unavyofanyika. Maana ulimwengu unahitaji faida kwa kile ambacho wanapeana. Lakini kwetu tunaookolewa sisi, Yesu akasema nalipewa bure, nami nawapa bure, nanyi mpeane bure. Haleluya! Kwa hivyo kupeana kile ulicho nacho kwa yule asiye nacho, unahitaji kupeana willingly, kwa moyo ambao una uhuru, si kwa kulazimishwa. Ikiwa ni karama Mungu amekupatia, hauhitaji kutafuta mtu akulipe ili kwamba umpatie kile ulicho nacho. Na ndio maana unapata kwamba watu wengi wamepotoka ni kwa sababu wameuziwa vitu ili wakaweze kufaidika navyo ambavyo si vya kudumu. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunataka tujifunze watu ambao Mungu aliwatumia kumenta wengine na vile walivyowamenta na wakafanyika watu bora zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Tukiangalia jinsi tunavyosoma, wewe uliyeenda shule siku moja, ulienda ukiwa haujui lolote, haujui hata kusema, haujui hata kushika kalamu, haujui hata jinsi ya kushika kitabu, lakini ulipoketi chini ya mwalimu, huyo mwalimu aliweza kuondoa ujinga ndani yako. Aliweza kushika mkono wako na akakuonyesha vile unahitaji kuandika, akakuonyesha vile unahitaji kushika kalamu. Na katika ile ujinga wako ulianza kupata uwerevu kiasi kwamba mwalimu aliyekufundisha unaweza kuwa umempita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tumeitwa ili tuwapatie watu tulivyo navyo, hata kama watatupita. Hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe faida kwa wengine. Haleluya. Our day-to-day way of life speaks louder than our words. Na swali ikaulizwa hapa, how do people know you? Another question, can they follow your steps? Another question, can they admire your life? Bwana asifiwe. Katika kuelekeza watu, matendo yetu, tabia yetu inaongea ikiwa na sauti kubwa kuliko vile tunaweza kuwa tunasema. Bwana asifiwe. Maana mara nyingi tunaweza sema mimi nimeokoka, lakini wokovu ule utajulikana kwa matendo yako. Biblia inasema, Yesu akasema mtawajua kwa matendo yao. Kwa hivyo matendo yetu yanaongea kwa sauti kubwa. Vile watu wanapokuona wewe ukiwa unaenda mbele, je, huko nyuma wanakusoma nini? Vile unavyo kongamana na watu kwenye kijiji chako, je, watu wanakujua kama nani? Ama unaweza kuwa mtu kwa maneno unasema umeokoka, lakini ikifika kwamba changamoto imekupata, Watu wanaanza kusema ndio huyu alisema ameokoka. Angalia vile anatema maneno ya sumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunahitaji kuuliza maswali haya: watu wanakujuaje? Mimi mahali ninapoishi watu wananijuaje? Je, watu wanaweza kunifuata na wakapata kutembea katika njia iliyo sawa? Ama wanaweza kuiga mwenendo wangu ama wanitoroke kwa sababu ya vile ninavyoishi na wao? Hayo ndiyo maswali ambayo tunahitaji kujiuliza asubuhi ya leo. How do people know you? Can they admire you? Can they follow your ways? Hayo ndiyo maswali tuliyo nayo asubuhi ya leo. In mentorship, both the mentor and the one mentored have got responsibilities. Kwamba katika hali ya kuelekezwa, yule anayeelekeza na yule anayeelekezwa wana majukumu. Kwa sababu kati ya mwalimu na mwanafunzi, mwalimu antakana aelekeze na mwanafunzi antakana achukue yale maelekezo. Bwana asifiwe. Na katika Ukristo pia, wewe ikiwa utaongoza kwa mwenendo ambao unapendeza, yule anayekufuatilia pia anahitaji aige mwenendo wako, ili nyote mkaweze kuchukua hatua. Kwa sababu anayeelekeza akikosa wa kuelekeza, kazi yake haitakuwa na maana. Ina maana kwamba sasa hivi iwapo mwalimu atakuwa shuleni na akose mwanafunzi, atafundisha nini? Bwana asifiwe. Ni lazima kuwe na mwalimu na kuwe na mwanafunzi. Kwa hivyo sisi ni walimu na pia sisi ni wanafunzi, kwa sababu kusoma hakuna mwisho. Bwana asifiwe. Kuna wale waliotutangulia tunaiga kutoka kwao. Kuna wale wanaotufuata wanaiga kutoka kwetu. Kwa hivyo sisi zote tuna majukumu ya kuelekeza na pia kuelekezwa. Haleluya. Naamini nimefafanua vizuri kazi ya mentor na kazi ya one to be mentored. Hallelujah. A mentor has to teach and to lead by example. And one mentored has to be willing to be mentored. Hallelujah. Nataka tujifunze kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kifungu cha 19 hadi 21. Tunampata hapo Eliya. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio. Akasema, nipe ruhusa na kuomba nibusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, enenda urudi, pia enenda urudi, ni nini niliyekutendea? Akarudi akaiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa Nyama zao kwa lile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Bwana asifiwe. Elijah alimuita Elisha. Biblia inasema kwamba Elijah alikuwa anapita na akapata Elisha akiwa analima na jozi la ng'ombe, na wakati alipomkaribia akachukua vazi lake na akamrushia. Alipomrushia lile vazi, Elisha akaliokota, na punde Elisha akawa na divine connection ndani mwake, akahisi kwamba nimeitwa. Bwana asifiwe. Na wakati alipohisi ndani yake, hakutaka tu kwenda na kuacha ng'ombe hapo, alikuwa na wajibu ili kwamba akawaache watu wa kwao kiheshima. Kwa hivyo alimjia mtumishi wa Mungu akamwambia, ninakusihi kwamba nirudi niende niwaage wazazi wangu na kisha nirudi nikufuate. Na ndio maana Elijah akamwambia enenda. Akarudi nyuma na akaenda akachukua wale ng'ombe akawachinja, na kuni ambayo ilikuwa ni joki akaenda akavunja vunja, akaweza kutumia kupikia, na ile nyama akawapatia watu wakala, na kisha akarudi akafuatana na Elijah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi hii ya mentorship, it has to be done willingly. One to be mentored and one to mentor must be willing. Kwa hivyo tunaona hapa Elisha alikuwa willing kufuatana. Mimi Elijah wangu ni nani? Na wewe Elisha wako ni nani? Ama mimi Elisha wangu ni nani? Haleluya. Kumaanisha kwamba wakati ambapo tunaamua kumfuata Kristo, kuna vitu ambavyo vinatuattract ili kwamba tuwafuate wale tunaowaangalia mbele yetu. Na pia jambo lingine ni kwamba a mentor has to give direction or instruction, and one mentor has to take and act on the instruction. Bwana asifiwe. Kwamba yule anayeelekezwa ni wa kupeana mwelekeo na yule anayeelekezwa ni wa kupokea mwelekeo. Tunataka tujifunze kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3. Samueli wa kwanza mlango wa 3, tunapata hapo wale ambao waliungamanishwa na wakaweza kutembea kwa pamoja. Samueli wa kwanza mlango wa 3 kifungu cha 9 hadi 10. Haleluya. Biblia inasema kifungu cha 10, Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana asifiwe. Ujumbe huu nimeupitisha, sikutaka nianze bali. Hapa tunampata kijana Samueli ambaye alikuwa mwana wa Ana aliyepatikana katika kumtafuta Mungu, na Mungu akambariki Ana na mtoto Samueli. Na wakati alipokuwa anamuomba Mungu ampe mwana, alisema, Bwana utakaponipatia nami nitakutolea ili atumike kwako. Kwa hivyo Ana aliweza kupewa mtoto Samueli, na alipofikia wakati wa kuachisha kunyonya alimpeleka hekaluni. Samueli akawa anakaa madhabahuni katika hekalu la Bwana. Naye alikuwa na mzee ambaye alikuwa anaitwa Eli, ambaye alikuwa kuhani wa yale madhabahu. Biblia inasema kwamba Eli alikuwa amelala kwenye chumba chake na Samueli akawa amelala hekaluni.
Wakati aliposikia sauti ikimuita Samueli, Samueli, na akaitwa mara tatu. Mara ya kwanza aliposikia alikimbia kwa Eli akamwambia, umeniita, nimekuja. Eli akamwambia, sijakuita, nenda ukalale tena. Na alipoenda kalala mara ya pili tena akasikia lile sauti likimuita Samueli, Samueli, Samueli. Tena akaamka na akaenda akasema, Bwana wangu, nimekuja, nimesikia umeniita. Eli akajua kwamba hii sauti ni ya Mungu. Mara ya tatu alipomwendea akamwambia, nenda kalale, na atakapokukuita tena uitike useme, Bwana, nimesikia. Nena Bwana, kwani mtumishi wako anasikia. Na ikawa mara ya tatu alipoitwa akatii vile alivyoambiwa na Eli, akasikia na akasema, nimesikia, e Bwana, nena nami. Na ndipo Mungu alipompatia ujumbe. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba katika utumishi kuna wale ambao Mungu amewaweka mbele zetu ili kusikia kutoka kwa Mungu. Na sisi tukiwa wachanga hatuwezi kuwa na ufahamu ya kujua vile Mungu anavyonena. Tunahitaji watu ambao wanasikia kutoka kwa Mungu ili watuletee ujumbe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tunapata kwamba Samueli alikuwa mtiifu kwa Eli kiasi kwamba alikuwa anamwendea na kuulizia sauti hii inatoka wapi. Wapendwa, sote hatuwezi kuwa tunasikia sauti ya Mungu. Katikati yetu kuna wale Mungu anaowatumia kusikia na kupata ujumbe, na kazi yao ni kutupatia ujumbe ambao wamepewa. Bwana asifiwe. Na hapa mahali tuna makuhani. Jukumu letu ni kusikia Mungu amewaambia nini. Haleluya. Na tunahitaji kuwa watiifu, maana tukikosa kuwa watiifu kuna hukumu ya Mungu itakayokuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema Mungu kujua ni nini anachotenda kwa wakati gani. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongea hapa wakati ule, alikuwa anasema kwamba kuna watu wanahitaji kuelekezwa, kuna watu wanahitaji kufundishwa. Na kwa hivyo kama Eli hangeweza kumwelekeza Samueli, Samueli hangejua ile ni sauti ya Mungu. Haleluya. Wapendwa, sote tuna kazi, tumeitwa. Kuna watu wanaotaka kusikia Mungu amesema nini, lakini ni jukumu lako kuwasaidia hao ili wajue ni Mungu amenena, ni Mungu anawakemea, ni Mungu anawaonya. Na ujumbe ambayo Mungu alimpatia Samueli ilikuwa juu ya nyumba ya Eli mwenyewe ambaye alikuwa mtumishi katika yale madhabahu. Bwana asifiwe. Na hapa tunapata kwamba hata Eli alikuwa ni kuhani na watoto wake walikuwa wanafanya vituko madhabahuni, na hakuwa na uwezo ya kuwaonya wale watoto, kiasi kwamba Mungu akaghadhabika, na ndio maana akamtumia Samueli kumpatia ujumbe ampelekee nani? Eli mwenyewe. Wapendwa, kuna majukumu Mungu ametupatia, na tutakapokosa kuwa watiifu kwa yale majukumu, kuna hukumu ya Mungu itakuwa juu yetu kwa watu ambao tunakataa kutii amri na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Eli alikuwa na jukumu ya kuwarekebisha watoto wake, maana watoto walionekana wakila nyama katika madhabahu, nyama ambayo ilikuwa inastahili ichomwe, itoe harufu mbele za Mungu. Badala yake wale watoto walienda wakajilisha, wakachagua ile nyama nononono nononono ile ya mafuta, wakala na wakanajisi madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu akainuka kwa hasira. Katika hasira ile akamtuma mtoto Samueli kwenda kwa Eli kuhani kumwambia kwamba kwa sababu watoto wako umeacha na wamefanya dhihaka, wamefanya maovu katika madhabahu yangu, kwa hivyo hukumu yangu inakuja juu ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika uchache wetu ama katika udogo wetu, kuna vile Mungu anaweza kukutumia hata na wewe kumwendea mtu aliye mkubwa mbele yako, Mpeleke maonyo ya Mungu kwake. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo Eli aliweza kumuuliza Samueli, ni nini hicho ambacho Bwana Mungu alikuambia? Maana alijua wakati Mungu alipomuita kuna ujumbe ambayo Mungu alileta kwa Samueli ili kwamba akampatie yeye Eli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Eli aliweza kusisitiza na akamwambia Samueli, niambie ni nini hicho ambacho Mungu alikuambia. Na kwa kweli ujumbe ulikuwa juu ya nyumba ya Eli mwenyewe, maana Mungu alikuwa ameapa kwamba anamuondoa Eli na kizazi chake katika kumtumikia Mungu katika yale madhabahu. Na kama Samueli angekaidi, hukumu ya Mungu ingekuja juu ya Samueli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunajifunza kwamba kila mmoja wetu ana majukumu. Haijalishi wewe ni mdogo, sauti ya Mungu itakaposhuka juu yako, tekeleza kile Mungu amekuambia useme. Haleluya! Maana alijua kwamba sio yeye anayesema. Hata Eli alijua kwamba si Samueli anaongea, bali ni Mungu amenena kupitia kwake. Na Samueli angekaidi yale ambayo yalikuwa yampate kabla hajaambiwa, yangempata kwa kutojua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo sisi zote kuna jukumu ambalo Mungu ametupatia. Ikiwa watu wa Mungu wataangamia, Mungu atahesabu damu yao juu yetu, kwa sababu tumepewa jukumu. Haleluya. Hapa mahali tunahitaji kuwa watiifu, tunahitaji kusikiliza ni nini Mungu anatuambia. Na wewe uwe mkubwa, Bwana anaweza kumtumia mtoto mdogo kukuonya wewe, na utakapokaidi ile maonyo, ujue kuna ghadhabu ya Mungu inakuja juu yako. Bwana asifiwe. Laiti ungelisikia ili ujiokoe mapema. Wapendwa, tumeitwa kuelekeza, tumeita pia kuelekezwa, ili kwamba katika kuwa mkubwa ukaweze kukubaliana na mdogo, na katika kuwa mdogo ukakubaliane na mkubwa, ili kwamba sote tujenge mwili wa Kristo. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba in mentorship persistence is required. Bwana asifiwe. Pia katika kuelekezwa na kuelekeza kunahitajika kuwa na kuendeleza, mwendelezo, si kitu ya jambo moja. Na ndio sababu naligundua kwamba mentorship is not an event. Mentorship is a process. Bwana asifiwe. Si tukio la siku moja, lakini ni jambo ambalo linaendelea. Maana ikiwa mtoto ataanguka leo, si kwamba abaki chini, ni lazima utamnyanyua asimame kiasi kwamba aweze kukimbia. Haleluya. Na ndio sababu ulezi, mama ambaye analea mtoto, hakuna siku yule mama ataona mtoto amelala na akalala na akalala bila kuamka, mama yule akose kwenda kumwamsha yule mtoto. Haleluya. Wapendwa, sisi tuna watu katikati yetu ambao Mungu ameweka jukumu lake ndani yetu ili kwamba tuwashike mkono waendelee na wasimame. Lakini tutakapokosa kutimiza kile Mungu ametuitia, wapendwa, wale watu watakapokosa kusimama katika wokovu walioitiwa, damu yao itahesabiwa mikononi mwetu. Na kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba tuwe uelekezi wazuri, tuwe walimu wazuri, tuwe viongozi ambao tutasimamisha watu ambao wanaonekana ni walegevu, tutawasimamisha wale wanaoonekana ni wanyonge, ili kwamba sote tukaweze kusimama. Bwana asifiwe. Na alisema kwamba mentorship requires persistence. Nataka tusome katika Second Kings chapter 2 verses 1. Tunampata hapo tena Elisha na Elijah. Baada ya kuwa Elisha ameitwa, kuna vile Mungu alikuwa amepanga kwamba amchukue Elijah, lakini Elisha Akawa ameshikamana na maono, ashikilie na apate kile ambacho kilikuwa ndani ya Elijah akaweze kukimbia nayo. Haleluya. Katika kifungu cha kwanza inasema, 2 Kings chapter 2 inasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuona Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kwamba Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakakabili kwa umbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akalipiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, na la hukuniona ni hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika vazi yake mwenyewe akararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye aliyapiga maji yakagawanyika. Bwana asifiwe. Imekuwa hadithi mrefu hapa. Nalikuwa naongea kuhusu kuwa persistent, yaani hali ya kutaka kitu katika kuendelea, si kukata tamaa. Hapa tunampata Elisha na Elijah. Wakati ambapo Elisha alijua kwamba bwana wake ataondolewa, wale manabii, wanafunzi wa nabii walikuwa wanamwambia, je, unajua leo bwana wako ataondolewa? Waliposonga hatua wakamkumbusha, unajua bwana wako ataondolewa. Akasema, nyamazeni, ninajua. Bwana asifiwe. Kumaanisha yeye alikuwa anafuatilia kile kilichokuwa ndani ya Elijah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa tutataka tupate kiwango kingine cha kile ambacho kiko na wale waliotutangulia, ni lazima tuwe persistent. Mkristo, usiwe Mkristo unakuja kanisa leo na ukasema kwamba kwa sababu Sijapatana na muujiza wangu leo, hakuna haja niendelee kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Ama wewe uone ujumbe wa fulani leo ni kama uko boring, haujui kesho ni nini kiko katika ujumbe ambayo Bwana Mungu atampatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kuwa watu wa kufuatilia. We need to be persistent until we receive the mantle. Bwana asifiwe. Ni lazima ufuatilie yule ambaye unaona ni yani maisha yake, uanze kuwa na tamaa, nataka nione maisha kama vile fulani anavyoishi, hata na mimi nitamani. Lakini usitamani vitu vibaya, tamani vitu vizuri. Bwana asifiwe. Elisha hakuwa anatamani vingine, alikuwa anatamani upako, kwa sababu alijua ule upako, ile miujiza ambayo Eliya alikuwa anafanya wakati walipokuwa wanatembea pamoja, alikuwa anatamani na mimi Bwana, sinami nipokee upako huu. Kwa hivyo wakati alipogundua kwamba Elijah atachukuliwa, alikuwa anang'ang'ania apate ile upako. Na Biblia inasema Elisha alifanya miujiza mara mbili zaidi ya ile Elijah alifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama tutataka tupate double anointing, lazima tuwe watu wa kufuatilia, na tufuatilie walio na kitu cha dhamana ambacho kitatupeleka kwa viwango vingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo, sijui wewe unafuatilia nani? Hata hapa kanisani unaweza kuwa unaona mtu unatamani, unasema kwamba mimi natamani niimbe kama fulani. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwimbaji, utamani mtu ambaye unaona wimbo wake unakubariki wewe, mtu anayehudumu chini ya upako wa Roho. Kuna watu wanaweza kuwa wanaimba kwa sababu ya msisimuko. Usitamani hao, tamani wale ambao wamejazwa na Roho, na ukaseme Bwana, kama vile ulivyomuinua huyo, hata na mimi ninatamani. Bwana asifiwe. Na ninaweza kushuhudia kwamba mchungaji aliyenilea akawa ananishuhudia siku moja, akawa anashuhudia kanisa, akasema kuna wakati mzungu mmoja alikuja na wakawa katika conference, na yule mzungu akawa anahubiri kwa nguvu, na yeye alikuwa ameketi mahali pale, akasema Mungu, ninatamani tu nihubiri kama huyu mtu. Bwana asifiwe. Na akawa anasema tu ninatamani, yani alikuwa anaona anachochewa. Kwa hiyo wakati alipopata nafasi alianza kutamani. Na hapa imenikumbusha tena, wakati mwingi huwa tuna watch Papa Lai akifundisha, na nikajifunza jambo moja. Kuna kijana mdogo sana, yule kijana sijui ni wa miaka ngapi, sijui 13, 14 hapo, ikawa ni Teen Sunday, yule kijana akapewa kuhubiri. Wapendwa, kijana alihubiri, ungefikiria ni Lai anahubiri. Mpaka nikaangalia nikacheka, mpaka wakati Papa Lai huwa anaomba na akasema kwamba whatever will come upon them that are against us, it will be upon their self. Bwana asifiwe. Nikacheka nikasema, he, huyu sasa amechukua ule upako kabisa. Bwana asifiwe. Kiasi kwamba Papa Lai alipokuwa amekaa mahali pale alikuwa anacheka tu, yaani anaona kweli huyu ameimitate vile yeye huwa anafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kama kuna vitu vizuri vya kuigwa, wacha tutamani. Bwana asifiwe. Na ndio sababu Paulo akasema, whatever noble, whatever good, whatever pleasant, let you meditate on those things. Bwana asifiwe. Kila ambacho tunaona ni kizuri tutamani, kama vile Elisha alivyotamani upako wa Elijah. Sijui wewe huwa unatamani nini? Sijui huwa unafuatilia nani? Sijui unataka uwe kama nani maishani. Bwana asifiwe. Wapendwa, mentorship, lazima ukubali kuwa mentor. Na hapa kiasi Elisha akawa mentored na Elijah, kulikuwa na persistence, kulikuwa na kufuatilia. Kila wakati mahali Elijah alikuwa, Elisha alikuwa. Kila alipokuwa anafanya muujiza, Elisha alikuwa, na alikuwa anaona, na akawa anatamani kile kilicho ndani ya Elijah. Sijui wewe huwa unatamani nini maishani? Bwana asifiwe. Ni nani unamfuatilia kuwa your role model? Haleluya. Ni nani? Hapa unapata kuna wanafunzi shuleni. Shuleni, je, unafuatilia kuona ni mwanafunzi gani ambaye amenipita katika mtihani, yule anayenishinda, ambaye unatamani uwe kama yeye? Haleluya.
Vijana ambao tuko katika vyuo, wewe unaangalia nani kama role model wako? Kuna walimu ambao ni role model, ukiona vile anafundisha na wewe unatamani kuwa mwalimu. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao wamefaulu kwa maisha, ukiwaangalia unaanza kutamani. Kutamani si ile mbaya. Bwana asifiwe. Ukiwa na tamaa ya mambo mazuri, hiyo ni tamaa nzuri. Haleluya. Lakini siwe tamaa itakupeleka kuiba kwa sababu unataka uwe tajiri. Hapana. Tamani uone huyu mtu mwenye anafanya biashara, je, alifanyaje mpaka akafikia hapa? Na kama utataka kufikia kiwango chake, unaweza nyenyekea kiasi kwamba umwendee umwambie, na wewe hii biashara ulifanyaje ndio ukafika hapa? Atakuambia siri kama ni mentor mzuri. Bwana asifiwe. Vijana ambao wanataka kuolewa na kuoa. Nakumbuka wakati tulipokuwa vijana tulikuwa tunafundishwa kuhusu clean courtship and marriage. Tulikuwa tunaambiwa kwamba wakati ambapo unahitaji jambo, uangalie ni nani alifaulu, umfuatilie, uende umuulize ulifaulu aje. Bwana asifiwe. Tukaambiwa wakati ambapo wewe labda kuna kijana amekutembelea na amekuongelesha na unaona kwamba labda mwendo umeanza, walituambia ukitembelewa, tembelea waliotembelewa. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba usiwaendee watu ambao walijaribu wakaanguka, endea wale ambao waliingia na wakasimama. Haleluya. Kama ni ndoa unatamani uingie kwa ndoa, kijana, fuatilia mama ambaye uliona alitembea kwa njia mzuri na akaingia katika ndoa. Muulizie hii safari watu huenda namna gani. Atakuambia, atakuelekeza na atakuingiza kwa njia nzuri. Bwana asifiwe. Lakini ukitembea wewe msichana, unatembea na msichana mwenye leo anashika huyu mwanamume anamrusha kando, anashika mwingine anamrusha kando, anashika mwingine anamrusha kando. Mwisho hata na wewe utafika kushika huyu na kuachilia, kushika huyu na kuachilia. Who is your mentor? Bwana asifiwe. Who is your role model in life? Hallelujah. Na yule ambaye unataka awe role model, fuatilia. Fuatilia kama Elisha. Fuatilia mpaka ushike kile alicho nacho ili na wewe uinuliwe kwa viwango vingine. Haleluya. Ninapotaka kumalizia, alafu pamoja na kwamba na kufuatilia, kuna taking an action. When you are mentored, you must act as per the direction of your mentor. Elisha acted on the instruction and had great results. Bwana asifiwe. Elisha alipokuwa anaambiwa kwamba utakaponiona nikichukuliwa utakipokea. Na wakati alipoona Elijah akichukuliwa na ile vazi lake likaanguka, aliliokota. Na alipoliokota, ile mto ambaye Elisha na Elijah walipita, wakati ambapo Elijah alipiga yale maji, mto ule ukatawanyika, maji yakagawanyika, wakapita. Ndiyo ile mto ambaye Elisha baada ya kuchukua ile joho ya Elijah alilichukua na akalipiga nayo maji, akasema, yuko wapi Mungu wa Elijah baba yangu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo the far you will go determines the instructions that you have heed. Bwana asifiwe. Umbali utakapoenda inategemea ulichukua mashauri uliopewa. Kama hautachukua mashauri, kumbuka Elisha angebaki na ile joho na abaki tu kulia pale, mto umefurika, na sasa ashindwe atavukaje ng'ambo ile, kwa sababu ilikuwa lazima arudi ng'ambo ile. Lakini kwa sababu aliona mkubwa wake akifanya, alifanya vile alivyofanya. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo unapoelekezwa, wewe pia fuata vile mwalimu anakufundisha. Haleluya. Unapoonyeshwa kufanya jambo, fanya tu vile mwalimu amekufundisha. Jambo ambalo linafanya tusiwe na results wanafunzi siku hizi. Mwalimu amekufundisha, wewe ndio umeenda kwa mtandao kutafuta mashauri mengine huko huko huko. Umesahau huyu ambaye unamuona kwa macho. Bwana sifiwe. Na yule ambaye unamwangalia kwa mtandao haumjui. Haleluya. Haujui hata maisha yake yako aje. Lakini huyu unayemuona unaweza mkaribia na ukaongea na yeye na akakushauri na akakuonyesha live example. Bwana sifiwe. Maana Elijah alikuwa anatenda, Elisha anaona. Na kwa hivyo Elisha alifanya kile alichoona. The far you will go determines what you see. Hallelujah. Umbali utakapoenda inategemea ni nini umeona. Sijui kama tunapatana. Haleluya. Sijui kama leo ninaeleweka. Haleluya. Sijui kama hii injili inabariki mtu. Haleluya. Jambo la mwisho ni kwamba one mentor must be trustworthy. Yule ambaye anaelekezwa ni lazima awe wa kuaminika. Yaani ukipewa shauri unaweza kuaminiwa. Ni kama vile tu wazazi nyumbani. Wakati mama unatoka, unaambia mtoto mashauri, unamwambia nimeenda, nimeanika mahindi, nikirudi tafadhali nisipate kama kuku wamekula ama imenyeshewa. Na mama anaposhika njia hivi, wewe pia unapiga yako kona, unaenda. Bwana sifiwe. Mama amekuaminia wewe kwamba utalinda vitu, lakini mama akitoka hivi na wewe pia unashika yako njia. Hapa tunapata jinsi Paulo na Timotheo walipokuwa katika kitabu cha Wafilipi. Bwana sifiwe. Katika kitabu cha Wafilipi 2 tunapata Paulo na Timotheo. Leo tunajifunza tu kuhusu mentor, one to be mentored and one who is a mentor. Na hapa tutajifunza kama sisi ni watu ambao tutaweza kujifunza ama hatutajifunza. Biblia inasema, walakini namtuma katika Bwana Yesu, samahani, walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakaye iangalia hali yenu kweli kweli. Maana wote wanatafuta vyao vyenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili, kama mwana na baba yake. Basi natumaini kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakayonipata. Nami naamini katika Bwana ya kuwa nitakuja na mimi mwenyewe hivi karibuni. Timotheo. Paulo alikuwa anamshuhudia Timotheo kama mwana mwaminifu, ambaye akasema sina mwingine ambaye anaweza kuwa kama yeye, maana yeye kwangu ni kama mwana na mimi kwake ni kama baba. Na akawa anamshuhudia akiwa mwana mwaminifu. Swali inabaki kwetu asubuhi ya leo kwamba uaminifu wako ni kiwango gani? Wakati ambapo umekabidhiwa vitu, Wakati ambapo umepewa nafasi, uaminifu wako ni kiwango gani? Je, yule ambaye anakusimamia anaweza kukuaminia? Haleluya. Wakati mchungaji atakapokuwa aenda shughuli zingine, je, viongozi mahali hapa tunaweza kuaminika? Anaweza kuwa mahali aketi na atulie, akisema kwamba kule nyumbani sina wasiwasi wowote, kwa sababu najua fulani atashughulikia jambo fulani, fulani atafanya jambo fulani, fulani atafanya jambo fulani. Na anaporejea kila mmoja atakuja na ripoti yake. Wakati baba ulipokuwa haupo, jambo fulani lilifanyika, jambo fulani lilifanyika, kumaanisha kwamba tunawajibika. Haleluya. Kwa hivyo Mungu atusaidie ili kwamba katikati yetu lazima kila mmoja akubali kuwa baba na kila mmoja akubali kuwa mwana. Wengine wanaweza kukuamini wewe watekeleze majukumu unayowapatia. Haleluya. Mungu atusaidie kwamba tuweze kuwa uelekezi wale ambao tunaweza kuwasaidia watu kusimama katika wokovu na hata kusimamia makusudio ya Mungu. Ninapomalizia, mentors must lead by example. Katika 1 Timothy chapter 4 verses 12 to 16, Paulo akawa anamwambia Timotheo, usikubali mtu yeyote akudharau eti kwa sababu wewe ni kijana. Lakini hapa hatusemi sasa sisi zote tunaweza kuwa vijana katika nyumba ya Mungu, sivyo? Usikubali mtu yeyote akudharau. Na hakumalizia hapo, akasema bali uwe mfano kwa wanaokusikiliza, uwe mfano. Haleluya. Tunataka tusome tu hapo na tunapomalizia. Kwanza mlango wa pili kifungu mlango wa 4 mlango wa 12, samahani, Timotheo wa kwanza mlango wa 4 kifungu cha 12. Biblia inasema mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri na watu wote. Bwana asifiwe. Hapa Paulo alikuwa anampatia mashauri kijana wake, akasema mtu awaye yote yule asikudharau kwa sababu wewe ni kijana, bali uwe wa kuelekeza, uwe kielelezo kwa wale waaminio katika usemi, mwenendo, tabia, lolote ufanyalo uwe mfano. Haleluya. Na ndio maana tulipoanza tulisema tumezungukwa na wingu la mashahidi. Wanaokuzunguka wanahitaji kuona mwenendo wako, wanahitaji kuona usemi wako, wanahitaji kujua tabia yako, ili kwamba watu wajue wewe ni mtu wa aina gani. Haleluya. Wapendwa, tumeitwa kuelekeza, tumeitwa kuwe mfano, tumeitwa kuwa walimu, tumeitwa kuwafundisha, na pia sisi tumeitwa kujifunza na kusoma kutoka kwa wengine. We need each other. Bwana asifiwe. Unahitaji kuniinua, ninahitaji kukuinua.
Huduma zetu hazitakuwa kama hatutasaidiana. Huduma ya wamama inahitaji huduma ya wazee, huduma ya watoto inahitaji huduma ya vijana. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo swali ni kwamba who is your mentor and who are you mentoring? Bwana asifiwe. Ni nani unayemuongoza na ni nani anayekuongoza? Ni nani unaiga kwake na ni nani wewe nani anaiga kutoka kwako? Bwana Mungu ametuaminia kwa ajili ya watu wake. We are entrusted with God's people. Bwana Mungu ametuweka kama wakili. We are stewards in the kingdom of God. Rasilimali ya Mungu imewekwa kwa mikono yetu. Rasilimali ya Mungu ni watu wake. Bwana asifiwe. Mahali ulipo kwenye kijiji, majirani hao wanakuangalia wewe, wanataka waone wokovu wako. Bwana asifiwe. Kanisa lake liko mikononi mwako. Litakapopotea, Bwana Mungu anakuangalia wewe. Unahitaji kuwa mwombezi, kuombea viongozi, kuombea wamama, kuombea watoto, kuombea kila sehemu ya kanisa ya mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi zote tumeitwa. Hakuna atakayesema mimi si kiongozi. Hapana, kuna mtu anakufuata nyuma. Bwana asifiwe. Hata kama wewe si kiongozi kanisani, wewe ni kiongozi nyumbani. Wewe ni baba. Biblia inasema Eli alishindwa kuelekeza watoto wake na ghadhabu ya Mungu ikakuja kwa nyumba yake. Kwa hivyo Mungu anatuangalia sisi. Ukiwa mzazi, watoto wangu watakapopotea, Mungu anayahesabu mikononi mwako. Haleluya. Saa hii tunasema watoto wa kizazi hiki, hakuna watoto wa kizazi hiki, watoto wote tumepewa na Mungu. Haleluya. Na hao watoto Mungu anajua alitupatia tukiwa na uwezo ya kuwaelekeza. Haleluya. Kila kitu ambacho Mungu alikupatia alijua unaweza. Hakuna usichoweza wewe, una uwezo. Mtoto hawezi kukuzidi ati kwa sababu ni wa kizazi hiki, hakuna. Mungu ametupatia uwezo na atatupatia hekima ya kuwaelekeza. Mungu na atubariki tunapojifunza kujua kwamba sisi ni mentors na kwamba sisi we are to be mentored. Bwana Mungu atubariki kwa neno hili. Wacha Mungu atusaidie, kila mmoja akaweze kuchukua jukumu lake mahali Mungu amekuweka, department yenye Mungu amekuweka, raise somebody. Bwana asifiwe. Muinue mtu kama vile tu mchungaji alivyokuwa anasema. Alipokuwa anaongea nikaona tu ni Mungu amenena. Wapendwa, mimi nahitaji kumuinua mwimbaji. Na swali hili niliulizwa wakati ambapo nilikuwa ninatoka nyumbani nikienda Eldoret. Mchungaji wangu akaniuliza, unaenda, ni nani unamwacha kwa pengo yako? Haleluya. Nilikuwa na lead praise and worship. Mchungaji akaniuliza, ni nani umemwacha kwa hicho kiti? Kwa sababu hatutaki pengo. Wakati ambapo nilikuwa najiandaa kutoka, nilikuwa mkalimani. Ikawa sasa mwingine ainuliwe aanze kukalimani kama mimi niko, ili nimsaidie mahali ambapo analemewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu pengo isionekane kwamba kuna fulani alikuwa hapa na sasa hayuko. Kwa ufalme wa Mungu hakuna vacuum. Haleluya. Kwa ufalme wa Mungu hakuna nafasi yenye mtu hawezi kuoccupy. Instrumentalist, raise somebody to help you. In your absentia atachukua nafasi. Bwana asifiwe. Waimbaji, wacha tuwainue waimbaji wengi ili utakapokosekana kusiwe na vacuum katika uimbaji. Wamama vile vile, wazee vile vile, viongozi, Mungu atusaidie na atupe neema tuwainua viongozi. Kila mmoja awe na Timotheo, kila mmoja awe na Elisha, kila mmoja awe na mtu ambaye atakuwa anafuatilia kuangalia hichi chombo ulishikaje, hichi chombo inaunganishwa aje, katika jina la Yesu. Mungu ametuaminia na kwa hivyo anahitaji tuwe walezi, kila mmoja awe na mtoto atakayemlea, Kiwango kwamba atakomaa na ataweze kujulikana zaidi ya yule mwalimu. Haleluya. Elisha alifanya miujiza, Elisha alifanya miujiza mingi kuliko vile Elijah alifanya. Kwa hivyo Mungu anatuaminia na anatuangalia, na tutakapokuwa watiifu, vile mchungaji anahubiri hapa, kuna vijana watakuja kuhubiri kuliko yeye watakapoamua kumfuatilia na kutamani kujua vile watakavyohubiri. Mungu ataachilia upako maradufu juu yao. Bwana asifiwe. Waimbaji, utakapotamani mwimbaji fulani na moyo wako uunganike na yeye, you will receive double anointing of that singer because it is the desire of your heart. Bwana asifiwe. Wanaopewa ni wanaotamani, na Mungu atubariki, atubariki na atubariki wakati tunapotamani na kukusudia kuwa waelekezi bora ambao Mungu atawaamini.